Bwana, kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia kukutana na ndugu zangu wote waandishi wa habari na tukiwa na mdhamini wetu baba Mzee Mlundwa ambao walituweza kutupigania sisi mabondia tufike mbali zaidi. Cha pili pia natoa shukrani kubwa kwa Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee kutufuatilia na waendelee kutuangalia na waendelee kutusupport katika mchezo wa boxing. Ya, kwa maana mimi Karim Mandonga Mtukazi na kwa sina haja sana kujitambulisha jina kwa sababu ni mtu ambayo tayari nimefahamika. Wanasema kazi ni kipimo cha utu, Mandonga Mtukazi kitambulisho cha taifa la Tanzania. Wakazi wengi sana wa Tanzania wanajua kabisa Mandonga kwa sasa hivi alipofikia hana uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya Dar es Salaam Tanzania. Sasa hilo swala tusiliweke sana akilini na tusilikubali sana kwenye jamii. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Yaani tukishasema Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, kokote pale Tanzania hii, nje ya Tanzania, iwe kijiji, kitongoji, Mandonga anahitajika afike kwa bidii sana, kwa sababu wanamsapoti wote hawapo mjini. Wanamsapoti Mandonga Mtukazi wapo vijijini, wapo na mijini. Kwa hiyo kila walipokuwa wananchi kokote pale, kasoro kwa wanyama ndio sitaweza kwenda, lakini kila wanapokaa wananchi mi lazima nifike. Sasa basi PST Promotion ambao wao wamesimamia pambano hili, na pambano hili litafanyika kama wakiwa wadhamini Big Joa. Sawa? Yeah,
Mekijua.
Making Joa. Hawa Making Joa ni wachimbaji wa madini. Kwa hiyo wao ndio wamesimamia pambano hili litakuwepo hapo Kahama. Kwa hiyo wakazi wa Kahama na wataarifu, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja kuhamasisha ngumi ndani ya Kahama na wakawa wakijua Mandonga si kuhamasisha tu, lazima nionyeshe mambo yangu ya ajabu. Nina ngumi ambayo nilikuwa naiongelea juzi kwenye vyombo vya habari. Hii ngumi inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii ngumi Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito sana. Hii ngumi wanasema hii ngumi ina hatari kubwa, kwa sababu kama ni ugomvi wa familia, bwana, ugomvi huo hauishi mpaka mmoja apoteze maisha. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi kaja na hii slogan Kitimbwi Yaya. Kwa hiyo Kitimbwi Yaya tutakwenda kuinoa Dodoma, na baada ya kuinoa Dodoma sasa wakawa wakijua wakazi wa Kahama, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja. Alafu sijawahi kupoa na sijawahi kuwa mnyonge katika maisha haya ya Tanzania. Nitakuwa mnyonge ndio ikawa nitaumwa. Na wakawa wakijua wakazi wa Kahama wataangalia yale yote walikuwa wanasikia. Hakuna sugunyo, hakuna ndoige wala peresu peresu. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa hiyo slogan Kitimbwi Yaya. Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani bondia anatakiwa kwenye kupima anapigika, ulingoni ana refa katangaza ubingwa, bado anapigwa tena vile vile. Na tukishuka chini ugomvi unaendelea. Hiyo ndo Kitimbwi Yaya, ni ngumi yenye masakata mazito. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, japo sitakuwa main card, lakini naenda kuwakilisha, naenda kuhamasisha mchezo wa boxing Kahama nikiwa na professional boxer ambao atatetea mikanda yake na taji lake kwa taifa hili la Tanzania. Yoyote anayokuja atake anapigwa, anataka anapigwa. Ya, nashukuru sana Watanzania wote wanaotuangalia wajue Mandonga Mtukazi tarehe mwezi wa 7 tarehe 7 sikukuu ya 77. Bwana, tuko Kahama hapo. Tunahamasisha mchezo wa boxing, hakuna kurudi nyuma. Hapo iko poa eh?
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.